Nilikuwa kule kwa sababu yake. Mimi natumwa na Waarabu na nawisha Waarabu kwa ajili yako. Waarabu wananinyanyasa kule kwa ajili yako, wananitukana kwa ajili yako wewe, alafu wananiambia mambo gani wewe?
Naelewa Jay.
Wananiambia mambo gani wewe? Surprise! Baby, nimeingia leo na bibi.
Karibu Kenya. Karibu.
Asante bibi, lakini sikutarajia baby. Unajua mimi nimekuambia kwamba naja. Nafikiri ilikuwa wiki moja tu.
Ndio.
After that umekuwa offline, nimeingia airport sijakuona, nilitarajia wewe ndio wa kwanza kunipokea, sijakuona mami.
Simu yangu ina matatizo.
Simu yako ina matatizo.
Yeah, imevunjika screen.
Unajua jana nilivyoingia usiku nilikuja mpaka kwenu, nikakuulizia, nikaambiwa umetoka. Nikasema asubuhi ikiamka lazima nitamtafuta. Nakupigia upatikane, kumbe simu ilikuwa na matatizo sawa.
Ndio.
Lakini hauko sawa Aisha.
Niko sawa.
No, Aisha, mimi nilitarajia unihug, nilitarajia urukiruki mami. 2 years.
Uarabuni kumekuwaje?
Kule stress nyingi mami, stress nyingi. Wanaoenda Arabuni wanajua stress za kule. Yaani kule ni kuvumilia tu, na kwa kuwa tayari nilikuwa nimekuahidi kwamba mami mimi naenda kule kwa ajili ya kuja kukuoa, kwa ajili ya kuja kufanya biashara, tuanze maisha. Basi ilibidi nivumilie.
Karibu sana.
Aisha, hii ni pete ya uchumba.
Ndio Jay. Lakini nilikuwa nakupenda sana.
Ngoja, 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 ngoja. Sikuelewi, sikuelewi. Kuendelea nini?
Nimechumbiwa Jay. Na hivi tunavyoongea, mimi ni mke wa mtu.
Yeah. Ngoja, ngoja, ngoja Aisha. Unaniambia?
Mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu vipi? Aisha, we ni mchumba wangu mtarajiwa, we ni mke wa mtu vipi yani? Sikuelewi.
Miaka 2 ilikuwa mingi sana kukusubiria. Ilikuwa mingi Jay. Naomba unisamehe. Sikutarajia kufanya hivi. Naomba unisamehe.
Aisha, unaniambia miaka 2 ilikuwa mingi? Aisha, ulishindwa kunisubiria? Utaniambia wewe ni mke wa mtu?
Ndio. Lakini nilikuwa nakupenda sana Jay. Mwenyewe alitambua hilo.
Aisha, tuliahidiana nini? Mimi na tuliahidiana nini? Aisha, mimi sijapenda kusafiri, walijua hilo.
Najua Jay.
Mimi nimesafiri kwa ajili yako wewe. Na nimekuwa nikikwambia kila siku Aisha kwamba mimi niko kule navumilia mengi kwa sababu yako wewe. Nilikwambia hilo.
Elewa.
Aisha, nimenyanyaswa sana Arabuni, nimenyanyaswa sana, nimetumwa sana Aisha, na nimevumilia yote hayo kwa sababu nilikuwa najua Aisha yuko nyumbani anisubiria, nikifika nimuoe. Alafu ananiambia kwamba yeye ni mchumba wa mtu. Nani? Nani? Mbona sikuelewi? Ati mke wa mtu? Ah, we.
Nisamehe.
Hapana.
Najua unanipenda sana na itakuwa ngumu kukubali ukweli. Lakini huo ndio ukweli Jay.
Ah.
Yeah.
Aisha, kwani naota ama sielewi? Ngoja. Aisha, nilikukosea?
Hapana.
Ulilazimishwa?
Hapana.
Kwa hiyo sikukosea au kulazimishwa, ni mapenzi yako tu umeyatoa kwangu ukampatia mtu mwingine.
Kulazimishwa.
Aisha, nimeondoka hapa wewe ukiwa mbichi. Kumbuka kwamba umeniahidi kwamba
Unajua sisi ni binadamu sote.
Aisha, mimi najulikana mpaka kwenu, wazazi wako wananijua mimi.
Tuna hisia.
Wewe wananiambiaje? Wananiambia una mtu mwingine vipi? Wewe wajulikana mpaka nyumbani, mimi naenda waambia nini wazazi wangu wakati wanajua mimi niko kule kwa ajili yako? Kwa hiyo ulikuwa unipendi?
No.
Ulikuwa unipendi? Naona kabisa ulikuwa unipendi. Miaka miwili mami unashindwa kuvumilia.
Tulikuwa tunapendana sana. Wewe mwenyewe unajua hivyo.
Na ndio maana nakwambia vunja hiyo harusi Aisha, mimi nimekuja kukuoa, nimekuja kwa ajili yako.
Haiwezekani. Haiwezekani, Jay. Tunisamehe kwa hili. Sisi sote ni binadamu, Jay. Na unajua pia una hisia. Mimi pia nina hisia. Nilikuwa nashindwa nitakwambia nini Jay ukija. Ndio maana hata sikuwa nyumbani sababu nilikuwa najua waje Jay.
Mama angalia, nisikilize. Yule sijui kama unamjua, sijui. Yule sijui kama unamjua. Lakini yule ni demu wangu mimi. Mimi nimeenda Arabuni, nimetumwa kule, nimenyanyaswa kwa ajili ya yule. Umenielewa? Kwa ajili ya yule. Alafu leo eti nakuja ananiambia kwamba yeye ako na mpenzi mwingine, sijui ameposa, sijui nini. Mimi hata sielewi. Nyinyi watu wa vipi? Nyinyi watu wa vipi? Nyinyi mashetani eh? Nyinyi mmeletwa mje mtuue sisi eh? Ongea naye yule ongea naye yule alijui. Yule ongea naye mama yule. Sikiliza. Wanaume tuko wengi lakini wanaopenda ni wachache. Ongea naye yule. Wewe ongea naye yule wewe. Namna gani nyinyi?
Vipi dada?
Hebu ongea naye mwanamke mwenzako atakuelewa.
Mi ushaolewa au kunaenda vipi? Siwaelewi mbona.
Huwezi elewa.
Na nini? Mi mwanamke mwenzako naweza kuelewa. Hebu niambie.
Alikuwa mbali miaka 2.
Alikuwa wapi kwani? Miaka 2 yote mlikuwa muongea ama mko muongea?
Watu
Watu
Angalia. Labda mnielewi, nyinyi labda mnielewi. Wewe ushawauliwa? Labda ushawauliwa katika maisha yako, ushawauliwa, hujawahi uliwa? Okay. Wewe ushawauliwa? Katika maisha yako ushawauliwa?
je, hapana.
Okay, sawa. So mimi nikiwaua nyinyi nitakuwa nimekosea kwa sababu naona kama wanawake mmeletwa hapa mtuadhibu sisi. No, usiniambie niko wewe, usiniambie mimi niko juu wewe. Usiniambie wewe, mimi usiniambie kwamba niko juu.
Hebu Joy tulia mwanzo.
Wewe
Tulia, tulia.
unijui.
Sikujui unijui pia na najaribu kuwasaidia.
Unijui, wewe wanijua nimetoka naye wapi? Wajua nimetoka naye wapi?
Ameniambia miaka 2 ulikuwa uko nje.
Miaka miwili sasa, miaka miwili ni mingi.
Mlikuwa mwaongea.
Miaka miwili ni mingi.
Si nyingi lakini mlikuwa kumbuka ni mwanamke. Ana hisia.
Oh.
Ulikuwa waongea na yeye.
Nilikuwa naongea na yeye, nilikuwa na update.
Lakini ulikuwa uko nje ya nchi ama ulikuwa uko wapi?
Niko
Ana hisia pia yeye.
nje kwa sababu yake, anajua. Anajua mimi nilikuwa kule kwa sababu yake. Mimi natumwa na Waarabu na nawisha Waarabu kwa ajili yako. Waarabu wananinyanyasa kule kwa ajili yako, wananitukana kwa ajili yako wewe, alafu wananiambia mambo gani wewe?
elewa Jay.
Wananiambia mambo gani wewe?